Jogoo huyo. Jogoo.
Kiongozi, hongera kwanza kwa ushindi, mchezo umemalizika, mmepata bao 1-0 dhidi ya Berkane.
Nashukuru sana, hongera na wewe. Hata kama umenuna hongera.
Kwa nini unasema nimenuna?
Asijui nafsi yako. Lakini sisi tuna raha.
Ndio.
Simba tunaona wote hao wana raha hapa.
Ndio.
Naam.
Kwa namna ambavyo mchezo umefanyika leo, mchezo kwa asilimia kubwa mliweza kuutawala, lakini kuna muda tuliona kama vurugu vurugu zilitokea. Kwa namna ambavyo ulitizama, unadhani kwa nini walikuwa Berkane wale wanalalamika sana?
Unajua ndio maana nilisema hapo awali, mimi siwezi kujua sababu wao zilizowapelekea kulalamika, lakini ningepata nafasi ya kuwauliza wangewaambia. Kikubwa tu ni kwamba kuna watu waliowadanganya kwamba labda mkija hapa mtaweza kushinda na nini, lakini mpira sio mchezo unaochezwa nyumbani alafu mnakuja kuleta matokeo uwanjani. Sisi timu yetu imeperform uwanjani na imeshinda uwanjani. Kwa hiyo tunasubiri twende kwenye mechi zinazofuata kadhalika. Hayo maelezo mengine yote sisi hatuko nayo.
Ndio, kuna bonus yoyote labda mliweka? Maanake tunaona Simba leo walikuwa wamecheza kwa nguvu sana, wachezaji wengi walikuwa katika kiwango chao bora kabisa. Kuna bonus yoyote ambayo mliweka kuhakikisha kwamba mnatia motisha?
Simba wana mambo yao ambayo huwa wanayafanya kila siku, na kwa kawaida huwa hatuyatangazi, ila wachezaji wetu sisi wana perform kila siku, na ndio maana hii leo Simba iko hapa. Unajua ni jambo ambalo mtu anatakiwa ajiulize sana. Simba kwenye ligi inashika nafasi ya pili. Tumeingia kwenye robo finali ya kombe la FA. Tuko kwenye mashindano ya Afrika. Tunacheza kwenye hatua ya makundi. Tumechukua kombe la Mapinduzi. Simba inazungumzwa na kila chombo cha habari Afrika. Simba inazungumzwa mpaka Ulaya. Simba inazungumzwa Amerika. Sasa leo hii mtu anatoka huko kesha kula uji wake wa mbaazi anaenda kusema Simba mbovu, Simba mbovu. Inategemea sasa na ubovu wake yeye nini ambacho kinamgusa. Kwa sababu unajua kwamba kuna watu ambao wakila sukari wanaumia. Sasa Simba nzuri alafu mtu anaumia. Huyo ana matatizo yayo.
Ni wakina nani hao?
Hawanajua wenyewe, mimi siwajui.
Ndio. Nataka nifahamu sasa mikakati yenu kuelekea hatua ambazo zinafuata. Sasa hivi tunaona mmeshinda huku, mtakuja mechi za ligi ambapo kunaonekana kuna upinzani zaidi, kwa maana watani zenu kama wanang'ang'ana hivi pale kileleni.
Wao wasiwe na wasiwasi, waendelee, ligi bado ipo. Nadhani sisi tuna mechi zilizobaki kama 14 au 13. Tutacheza, matokeo yatapatikana mpaka mwisho wa siku tutajua nani ambaye amekuwa bingwa. Lakini wajue kwamba sisi tunashiriki ili tuchukue ubingwa, hatushiriki kwa maneno. Tunashiriki ili tuchukue ubingwa. Yaani jambo ambalo wao wanatakiwa wakae wakijua Simba anataka kuwa tena bingwa mara ya 5. Hilo ndio jambo ambalo wajiambie wao wenyewe, wawaambie wachezaji wao, wakawaambie wake zao na ndugu zao na jamaa zao kwamba Simba wanashiriki ligi ili waweze kuchukua ubingwa. Hakuna kitu kingine.
Ndio. Mwenyekiti, tukitizama viwango vya Papa Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda kwa siku za karibuni zimekuwa on fire sana, maanake walivyokuja baadhi ya watu labda walikuwa wanawabeza. Kwa namna ambavyo wanaonyesha kiwango chao inatukumbusha labda misimu miwili mmoja nyuma wakina Miquissone Chama katika hatua kama hizi za shirikisho, wakiperform wakifanya vizuri, mnaonekana mnaweza mkawakosa kwa namna kama wataendelea hivi. Vipi, hamuoni kwamba itakuwa ama wakiondoka mtakuwa mnajenga tu timu na itakuwa inawaasili kama mwanzoni mwanzoni?
Simba ni walimu, tunamchukua mwanafunzi tunamfundisha, akiweza kufaulu kwenda sehemu nyingine hatuzuii, na akienda huko anakokwenda akiona kwamba anataka kurudi nyumbani tunamkaribisha. Simba inakuwa na utamaduni huu siku zote. Lakini umezungumzia performance ya wachezaji hao wawili, lakini wachezaji wengine wote pia wameperform. Unajua Simba inapozungumzia swala la uchaguzi, wa wachezaji, kuna kamati za watu ambao ni technical. Wanajua nini maana ya kufanya scouting ya mchezaji na nini maana ya kumkuza mchezaji. Ndio hao ambao wanatupa matokeo haya. Sio kwamba tumekaa tu kikundi cha watu fulani hivi ambao wakishaambizana huko wanaenda wanaokota mtu yoyote.
Kwani wenzenu wanaokota okota kwa namna ambavyo ukitizama wachezaji wao na timu zao
Sijui mimi, unajua umeniuliza swali linalohusu timu ya Simba na kujibu kuhusu timu ya Simba. Na mara nyingi sana mimi huwa sipendi kuzungumzia timu nyingine. Wao watu wa timu nyingine wenyewe wanaweza wakajizungumzia.
huwa inakuuzi? Kwani mtu akikuuliza kuhusu timu nyingine
Siwezi kuelewa chochote kuhusu wao. Sasa nitajibu nini kitu ambacho sikifahamu? Wao wanaweza kuielezea Simba kwa sababu wanaipenda na Simba ni nzuri.
wao wanaweza kuieleza kwa nini wewe huwezi kueleza kama
Kwa sababu ikiwa wewe unapoteza muda mwingi au muda wako wote unaopoteza kuizungumzia Simba, muda gani ambao unautumia kuzungumzia ya kwako? Sina maana wewe unasema tu kwamba Lakini Simba ndio timu ambayo unaipenda sana au unaiogopa?
Nataka nichukue maoni yako mwenyekiti, wewe mtazamo wako juu ya ile mashabiki wa Yanga waliopokea wachezaji wa Berkane, ile haikuwatia motivation kwa namna nyingine, au wewe umeichukulia vipi kwako wewe mwenyewe binafsi, namna ambavyo ulikuwa unaitizama mara ya kwanza?
Si nachukulia jambo la kawaida, kwa sababu kwa kufanya hivyo inategemea wanakosa furaha. Kwa hiyo wanaona kwamba wakienda kuwapokea timu za upinzani na kuwaweka hapa na kuwapeleka hapo, kuwapitisha hapo na nini, wanapata furaha. Sasa tuwaombee Mungu tuwaendelee kufanya hiyo kazi vizuri ili wasikose furaha.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia cha kuwaambia wapenzi na mashabiki wa Simba wote ambao wanakutazama.
Tujiandae, tunacheza mechi ya mwisho mwezi wa 4 hapa, wajiweke tayari. Tunawaomba sana kwa kazi nzuri waliofanya leo, tunawashukuru, lakini tunawaomba tena kwenye mechi hiyo tujitokeze, na tunaamini siku hiyo itakuwa full capacity watu 60,000 hapa.
Kwa hiyo balaa litakuwa kubwa.
Balaa hamna balaa. Siku hiyo yani mtu atakuja atapigwa zake ataondoka, na sisi tutaendelea kwenye hatua inayofuata. Tutaendelea kuleta burudani.
Ndio. Shukrani.
Asante.